Du, aisee, inabidi leo sijui nitamwambiaje mke wangu, sijui nikimbize gari, lakini hata nikikimbiza haitasaidia, maana pointi ni kwamba asubuhi hii ndo naenda nyumbani saa 2 naelekea saa 3. Sijui nitamwambiaje mke wangu. Du, nimekumbuka, hata nisihangaike, nisiwe na mawazo mengi nikajiumiza bure. Najua wanawake ni viumbe dhaifu sana, ninajua nitamshikia wapi, nitampanga tu atanielewa, maana kuna vitu vya msingi kuhusu kazi nitamdokezea. Nadhani akisikia taarifa za kazi tu hatakuwa na maswali mengi, hawezi kunisumbua huyu. Mimi nitajua tafanyaje, nitamdanganya danganya tu, maana wanawake nao da, ukiwa na maneno mengi tu unamaliza. Kwa hiyo hapa nisiwe na wasiwasi kabisa.
Wow jamani, mume wangu, karibu sana, karibu nyumbani kipenzi.
Asante sana, asante sana mke wangu. Lakini naomba unisamehe, nisamehe sana kwa kuja asubuhi. Unajua mke wangu, inafikia wakati hata natamani tu bora niache hii kazi, kwa sababu naona kabisa inazidi kunichanganya. Yaani kazi inafanya hata nakosa muda wa kuspendi na wewe mke wangu, muda wote tu ni majukumu ya kazi. Kiukweli hii kazi inaniumiza kichwa. Huwezi amini, usiku kucha nilikuwa nikifanya kazi. Kwa hiyo mke wangu, mpaka muda huu sasa hivi ndo natoka kazini. Mi naona kabisa hii kazi itanishinda mke wangu. Natamani sana muda wote niwe na wewe, lakini kwa majukumu ya kazi hii nahisi walau bora hata we mke wangu una experience na haya mambo, lakini mimi da, sielewi kabisa.
Hapana, mimi hata sijakuuliza yote haya. Yametoka wapi? Mume wangu, ni kazi gani hiyo ya kufanya hadi usiku? Ni kazi gani hiyo ya kufanya unashinda kunipigia hata simu? Hivi kweli upo serious kweli wewe? Mume wangu, hebu niambie, ni kazi gani ulikuwa ukiifanya? Kwanza haya yote sijakuuliza, nina hasira sana na wewe, usinione hivi. Mimi ni wa kulala kwenye kiti. Nimelala kwenye kiti hadi asubuhi na kusubiria wewe tu. Nilijua utawahi kufika, twende tukalale. Lakini nimeamka asubuhi, nipo kwenye makochi mume wangu, wewe ndio uliosababisha. Yaani nimeamka nimeng'atwa na mbu. Kwanza hapa nipo najisikia vibaya sana. Halafu unaanza kunielezea eti hizi kazi sijui nini nini itanisababisha mimi na mke wangu tukosane. Haya yote yanatoka wapi? Mume wangu, naomba uniambie vizuri, ulikuwa wapi? Nahitaji hilo jibu tafadhali. Naomba unijibu tena kwa ufanisi.
Hata mimi ndio maana nasema tu mke wangu, ni bora nikaacha kazi, ni bora niache tu, maana najua hata nikikuelezea vipi huwezi kuniamini tu. Yote haya ni kwa sababu ya hiyo kazi. Natamani niache kabisa ili uniamini kuwa nakupenda. Na unajua mke wangu, mimi nakupenda sana. Nadhani hata hilo unalifahamu. Si unajua nakupenda eh? Eti mke wangu, si unajua nakupenda.
Kwa hiyo ukiwa unanipenda, kwanza haya yote yanatoka wapi na kuuliza? Mimi nimekuuliza unanipenda au haunipendi? Nimekuuliza swali, ni kazi gani uliokuwa ukifanya usiku hadi kichwa mida hii inakuuma, haujalala? Niambie hiyo kazi mume wangu. Niambie tu nikae najua. Usinifiche kitu hata kimoja. Mimi sijakuuliza maswali unanipenda haunipendi. Ushaikuwa, yaani wewe ni wa kunizuga mimi, eti wewe ni kila kitu kwangu, wewe ndio maisha yangu. Haya maneno nimeshayazoea kwako. Nahitaji unijibu. Ni kazi gani uliokuwa ukifanya usiku kucha hadi asubuhi umerudi? Mida hii saa 2 ndio unarudi. Halafu ulitoka hapa umevaa nguo tofauti. Sasa hivi unanirudia na nguo za ndani. Upo serious? Kwa hiyo kazi ndio imekufanya hadi uje na nguo nyepesi nyepesi hapa kwangu? Mume wangu, nahitaji majibu.
Mke wangu, unajua kichwa kinaniuma sana, kinanisumbua kama nilivyokueleza. Kwa hiyo hapa, alafu ninahisi uchovu sana mke wangu. Nilikuwa naomba unipe muda nikapumzike, nikapumzishe akili yangu kidogo, alafu nikirudi tutazungumza kiufasaha zaidi. Alafu kitu kingine, na kuona kabisa ni mtu aliye paniki na mwenye hasira.
Nilikuwa naomba nikuache kwanza nikapumzike. Sijakuzoea kukuona kwenye hali ya hivyo mke wangu. Yaani umenikodolea macho, yaani hata hutaki kunielewa kabisa na kuona hasira zako zimefikia mwisho. Kwa hiyo hapa, ili tutumie busara, mi naomba nikapumzishe akili yangu na kichwa kinanisumbua sana. Alafu then nikimaliza tu nitarudi mke wangu. Mbona haya mambo yanazungumzika eh? Eti kipenzi, naomba unielewe basi, sawa? Hivi huyu mwanamke amepatwa na kitu gani leo? Au amevuta nini? Mke wangu sijamzoea kumwona kwenye hali ya ukali kama hivi. Yaani sikutegemea kabisa kwa majibu ambayo alikuwa ananijibu. Nimemzoea mke wangu ni mtu mpole, mkarimu. Nikiwa nazungumza anajishusha. Lakini sasa hivi naona kabisa ananikazia macho. Hacheki kabisa, yaani yupo serious. Sijui, ila nimeanza kuhisi huenda ameshagundua na msaliti, ameshafahamu kuwa na mwanamke mwingine. Ninahisi hivyo, maana ninajua wanafiki ni wengi sana, wanoko hawakosi. Hii itakuwa ni kweli, kuna mtu kashamdokeza kuwa mimi nina mwanamke wa pembeni. Haiwezekani mke wangu awe na hasira kiasi hicho. Itabidi nifuatilie, ila mi nahisi kuna watu wameshamwambia.
Shoga yangu Rozi, nimemwona bwana shemeji akitoka. Vipi? Huyo ndio shemeji yetu eh? Eti shosti, naomba basi uniambie.
Mbona hata sikuelewi? Unajiuliza kisha unajijibu. Chagua jibu wewe. Unahitaji jibu gani kujibu? Yaani watu wa mbea utawajua tu. Aya, huyo ni shemeji yako, unasemaje sasa? Niambie, unasemaje?
Lakini si unajua kuwa yule ni mume wa Farida eh? Si unafahamu hilo? Si unafahamu kabisa huyo mke wake ni yule daktari? Kwa unamfanyia hivyo mwanamke mwenzio jamani? Hauna hata huruma wewe. Imagine ukifanyia kitu kama hicho wewe, unaweza ukafurahia? Unajua unapomtendea mtu kitu inatakiwa na ufikirie mara mbili mbili. Ungekuwa ungefurahia jambo kama hilo? Shogangu, mimi nakushauri, wanaume ni wengi sana. Mume wa mtu ni sumu. Hakika nakwambia, ipo siku utakuja kujutia. Achana nayo mwanaume kabisa. Mke wake anampenda sana mume wake, hawezi kukubali uwe na wewe. Shogangu, usipoteze muda, hawa wanaume ni waongo sana. Usikuta na kuchezea tu, wala hata hana malengo na wewe.
We koma, nimekwambia hivi haikuhusu. Yule mwanaume ananipenda mimi tu, hampendi hata mke wake. Kwanza anasema alimuoa kwa bahati mbaya. Mimi ndio kila kitu kwake. Upo nyonyo eh? Si unahitaji umbea? Sasa nakupa umbea. Ikiwezekana kamwambia kabisa mke wake kuwa mume wake na mwanamke mzuri, kasichana kadogo kadogo, tena kako chuo eh? Kamwambia kabisa nakupa hizi taarifa, na amesema atanioa mimi na atamwacha mke wake. Upo, fikisha huo ubuyu. Najua shida yako ni ubuyu tu, hauna lolote. Yule mwanaume nitakachotaka mimi ndo atakachokifanya. Kwa hiyo naomba achana na mimi, achana na maisha yangu. Fuata nao kuhusu, lione lilivyo.